Hii ni baada tu ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutoa taarifa kuwa msanii Niffer akamatwa kutokana na kuchangisha pesa za wahanga wa tukio la kudondoka gorofa pale Kariakoo, ambazo pia hakufuata utaratibu na hapakuwa hakupewa kibali kutoka popote. Baada ya hapo watu wengi wamejitokeza kwenye mitandao wakiwa wanakemea tukio hilo, pia watu kuweza kutambua vitengo vao na kufanya shughuli zao ambazo ni sahihi. Lakini pia hii ni ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku ameweza kutoa video, kuachia video unaoiona hapo akiwa anasema kuwa pengine sio Niffer peke yake, lakini kuna watu wengi wamechangisha fedha na kuiomba serikali iweze kuwafata na kuwachunguza pia. Lakini akiwa anasema pia hii michezo ya kuchangisha hela imekuwa ni ya muda mrefu zaidi na kuna watu wamejizolea fedha kupindukia, na akasema pia Niffer inabidi achunguzwe zaidi, pengine magari anayoendesha ni ya michango ya Watanzania. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mwijaku. Huyu hapa, msikilize.
Watu kama Niffer kwa nchi yetu ya Tanzania mpo wengi sana. Wengine mnajikausha hapo, mmekaa kimya, lakini ni michezo yenu, kawaida yenu, kukiwa na majanga kuwahi kuchangisha pesa kwa Watanzania. Haya, na kitu kibaya kicho nyuma, wale wote ambao walikuwa wanapambana kuchangisha jana, kwanza jana usiku, juzi, sijamuona hata mmoja msibani pale kwenye kuaga mwili pale Kariakoo kule Amana, sijamuona hata mmoja. Hizo pesa mlizokuwa mnachanganya mnazichanga zilikuwa zinakwenda wapi? Tusimcheke Niffer tu, watu kama Niffer wako wengi. Hebu imagine machangamoto ngapi tunapata hapa Tanzania. Utasikia bwana, huyu nimemwona anauza juisi, nataka nimsaidie Tanzania, tumchangie, tumnunulie mashine ya juisi fani. Watu tumekuwa tukichangisha pesa za watu mara kwa mara, na hii yote kila mtu anataka kuishi maisha mazuri kama anaishi Mwijaku. Mwijaku amnunulia mke wake gari, na anataka kumnunulia mke wako gari. Mwijaku amejenga gorofa, na anataka kujenga gorofa. Jamani, fanyeni kazi. Mimi mnaona kazi yangu ninayofanya kujidhalilisha ile barabarani na garagara nafanya nini, ndio hela yangu ipo kule, ambayo nyinyi mnaiona kazi ya kujidhalilisha. Mimi kule ndio hela yangu ipo. Sasa matokeo yake mnajifanya mnafanya kazi za halali, kazi za kistaarabu, kumbe ni wezi. Haya, hebu imagine. Imagine magari alikuwa anaendesha Niffer, kumbe hela zote hela za Watanzania zile. Na hii naiomba serikali wataifishe na yale magari ni kodi zetu.